Habari, kama unataka kuielewa qadari, basi tazama kisa cha Mtume Yusuf alayhi salam. Nikuuliza swali, je, ungependa baba yako akupende sana? Kama jibu lako ni ndio, basi fahamu kwamba kupendwa kwa Yusuf na baba yake ndiyo ilikuwa sababu iliyowafanya ndugu zake wamtupe kisimani. Nikuulize tena, je, ungependa kutupwa kisimani? Kama jibu lako ni hapana, basi fahamu kwamba kutupwa kwa Yusuf kisimani ndiyo ilikuwa sababu iliyomfikisha kuishi na kulelewa ndani la kasri la kifalme. Nikuulize tena, je, ungependa kuishi katika kasri la kifalme? Kama jibu lako ni ndio, basi fahamu kwamba kuishi kwa Yusuf kwenye kasri ndiyo ilikuwa sababu iliyompeleka kuingia gerezani kwa miaka. Nikuulize tena, je, ungependa kuishi gerezani kwa miaka? Kama jibu lako ni hapana, basi ujue kwamba kuingia kwa Mtume Yusuf gerezani ilikuwa ni sababu iliyomfanya awe waziri mkuu wa uchumi ardhini. Huenda leo kuna kitu unakipenda na kukitamani, lakini ikasababisha kitu ambacho hukipendi wala hukitamani. Huenda leo upo kwenye giza la kisima, hujui uchague lipi, hujui umwamini nani, hujui unaelekea wapi, lakini lazima ujue kumwamini Allah ni kuamini mipango yake. Hakika anakupenda na hawezi akakuacha mtupu. Na mwisho, Mungu haongozwi na sababu, sababu huongozwa na Mungu. Asante.